Lakini niseme jambo moja tu kwamba umoja ni nguvu. Vijana wa Tanzania, nikiangalia ile hatua ya waziri mkuu kwenda Kariakoo kukaa na wafanyabiashara ambao walikuwa wanapata joto kubwa juu ya kodi mbalimbali na wakakaa pamoja kwa umoja wao, mbona serikali pale ilifika ikawasikiliza?
Yes. Mm. Mm.
Mimi naamini vijana bado tuna nafasi kubwa, kwa sababu vijana mara nyingi ukisema vijana hata tafsiri yake wengine hawajajua.
Yes. Mm.
Mabinti au wasichana wanajiwekaga pembeni wakijua vijana ni wavulana. Lakini kijana ni mtu yote kuanzia miaka 15 nafikiri mpaka miaka 35 mpaka 45, ambao sasa hao wana nafasi kubwa, na katika idadi ya watu ni watu wengi na nguvu kazi ni kubwa sana.
Wavulana, yes. Mpaka sasa hivi mpaka 45. Yes. Mm.
Kwa hiyo vijana wakiingia kwenye sekta ya kilimo, mifugo, viwanda, wakaingia kwenye ufanyaji wa kazi, ninaamini kabisa na wakaelewa mambo ya nchi yao, wao ndio wanao take off.
Mm.
Pamoja kwamba na wazee wanaweka mikwara yao, lakini vijana lazima wasimame kama vijana wasimamie nchi yao.
Mm.
Kwa sababu hata mimi ambaye mwana Kagera kwenye vita ya Uganda na Tanzania ambayo ilitokea mwaka 78 79, ilikuwa nafasi kubwa ambayo vijana wengi walitangulizwa mstari wa mbele katika kuokoa taifa letu la Tanzania kwenye vita ya Nduli Amini.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo vijana lazima wahamasike, na ametoa ushauri mmoja kwamba labda maendeleo ya jamii, wataalam waendelee kutoa elimu, na vyombo vya habari tunaamini kabisa mna nafasi kubwa ya kuendelea kutoa elimu, na niwapongeze kwa kuleta topic kama hii na iwe mwendelezo ili vijana waweze kupata nafasi.
Mm. Watoe elimu.
Na nimependa kwa sababu mnatoa nafasi kubwa wananchi au wasikilizaji wapige simu zao.
Mm.
Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya mabadiliko, lakini kiukweli lazima vijana tupende nchi yetu na tuipiganie.
Yes. Vijana ni lazima tupende nchi yetu na tuipiganie kwa sababu taifa ni la kwetu. Kwa hiyo tumeambiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi naona kama hapo kamsumali kamegonga, ila tunaomba tufahamu kupitia
Wapi vijana wanalegalega au hawajajitambua zaidi?
Niseme fursa ni nyingi sana, ingawa vijana ndo kama hivyo hawapati taarifa sahihi za jinsi ya kuzichangamkia fursa hizo.
mm.
Kwanza fursa kubwa ya utalii, tasnia ya utalii imeenda mbali zaidi, kwa sababu ukija kuangalia kuanzia kwenye usafirishaji, ukiwa na bodaboda wa Arusha au mwendesha daladala wa Arusha na taxi driver wa Arusha, tofauti kabisa na kanda ya Ziwa, kwamba vijana wengi hawana taarifa sahihi za maeneo yao, kitu gani kipo, kivutio kiko wapi, jinsi ya kutengeneza fedha.
Mm-hmm. Mm. Okay. Mm.
Lakini vijana ambao wametambua hilo wakajikita huko, wameendelea kutengeneza fedha nyingi za kigeni. Kwa sababu kwa mfano juzi nimetoka Moshi, unakuta vijana wanapeleka watu kwenye maporomoko ya maji, wanaweza kuongea lugha vizuri, wanaweza kumweleza mmoja.
Mm.
Alisema mababu zetu walikuwa wanauliwa pale kwenye kilomita 0.
Mm.
Lakini vijana wangapi wa bodaboda wanaweza kwenda akakueleza habari?
Sio kukueleza, hata kupafahamu hawapafahamu.
Lakini tuna historia kubwa ya Wajerumani hapa jijini Mwanza ya tamaduni za Wasukuma, Bujora Museum.
Mm. Yes.
Lakini kuna hizi shughuli za uvuvi, usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo unakuta hata hoteli za Mwanza, ukifika Mwanza fursa za vijana bado ziko kubwa sana katika sekta ya utalii, kwa sababu ukifika Mwanza kwa mfano, mimi nimefika Mwanza saa 6 usiku nikitokea Arusha, lakini unakutana na bodaboda unamuuliza what is happening here in Mwanza, naweza nikaenda sehemu gani?
Mm. Ndio. Mm.
Yaani nakuta bodaboda hajui hata kiwanja hata kimoja, kwa sababu mimi nimekuja na hela zangu.
Kwanza yo what is happening here? Ushatuvuruga.
Kitu gani kinatokea? Ni sehemu gani ambazo naweza nikaenda kuenjoy? Mimi sikutaka kwenda hotelini saa 6 usiku, nilitaka kwenda kuenjoy.
Mm. Mm.
Kukutana na watu. Unajua unapotembea unapaswa kukutana na watu ujue tabia.
Yes.
Sasa nikamuuliza bodaboda, akashindwa, nikatafuta taxi driver aniambie ni sehemu gani ya kunipeleka.
Mm.
Nimeanza kuondoka kama kilomita 1, gari imeishiwa mafuta.
Oho.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi hawajajiandaa katika kufanya kazi. Lakini hata leo nilikuwa naulizia watu wanataka kwenda Bukoba na meli, ninaondokaje?
Mm. Mm.
Nimeuliza mtu ambaye yuko karibu pale, lakini hajui hata kabisa ratiba ya meli. Kwa hiyo lakini ukiwa kwa wenzetu, hata akikufikisha atakuuliza nikurudie saa ngapi, anakupa business card, au unaingia kwenye gari unakuta chupa ya maji au kitu chochote cha kufanya mteja ujione kwamba huyu ni mtu tofauti.
No. Yeah. Mm.
Kwa hiyo bado tuna tatizo kubwa la kuwafundisha watu.
Sobutu.
Lakini vile vile kwenye sekta sasa, ukienda kwenye hizi hoteli, watu wengi wanajenga, wanawekeza sana kwenye hoteli au guest house na nini, bado huduma ziko chini sana.
Mm.
Kwa sababu kama Mwanza, jiji la Mwanza, mtu anaenda airport saa 2, saa 1:30, hata sehemu za breakfast nyingi zinakuwa bado.
Yeah.
Hata mama ntilia ni kuwahi kazini na kuchelewa kazini, kwa sababu hata bodaboda au taxi drivers inapaswa na shift Usiku wa mchana. Lakini kwa sababu mchana unaweza kufanya kijana kufanya kazi nyingine za kilimo, kwa sababu tuna hali nzuri, na unaposema kilimo watu wanaona hakifai, lakini kilimo kinalipa.
Yeah.
Kwa hiyo tuna maji hapa, tuna Ziwa Victoria, kuna maeneo huko vijijini vyakula vinatoka, lakini unakuta vijana kama 30 wako kituo kimoja wanakimbia mteja mmoja.
Mm. Unaweza ukafanya irrigation. Mm.
Mwisho wa siku ikifika saa 12 hata hela ya kurejesha hajaifikisha.
Mwisho wa siku ile mnamkimbilia, mnaenda mnamvunjia miguu.
Sasa ndio hiyo. Kwa hiyo nafikiri swala la huduma au tuseme customer care kwa Kiaya inapaswa ni fursa kubwa hasa hata kwa nani, hasa kwenye sekta, kwa maana watu wa serikalini, lakini na private sector, kuendelea kuwafundisha watu jinsi ya mtu aendelee kutumia hela yake na kuifanya sasa mzunguko wa fedha uwe mkubwa.
Mm. Mm. Okay, labda la mwisho kabisa tukifunga dodoso kwa siku ya leo, wito wako ni upi kwa vijana?
Mimi kama Mtanzania na anayetoka kanda ya Ziwa, katika swala zima la utalii, nchi yetu ya Tanzania imebahatika kuwa na vivutio vingi vya utalii ambavyo havijawa utilized.
Mm. Mm.
Unajua mimi ni Mhaya, havijatumika kabisa.
Mm.
Na kanda ya Ziwa ukiangalia tuna vitu vingi vizuri, kwa sababu hifadhi ya taifa ambayo ya Serengeti ambayo ni hifadhi bora barani Afrika imeweza kupata ushindi kwa miaka takriban 5 mfululizo.
Mm. Mhm.
Iko karibu, iko mlangoni mwa Mwanza au kanda ya Ziwa.
Mhm.
Lakini kwa sababu Tanzania ni moja, tuombe basi serikali ihakikishe kwamba inatengeneza uwanja wetu wa Mwanza uwe wa kimataifa, ili wageni wafike hapa.
Mm.
Lakini wakifika hapa wakute huduma ziko vizuri, ili watu waweze kufanya mzunguko wa fedha na kila mtu afaidike kupitia sekta ya utalii.
Okay.
Yes.
Tukushukuru sana ni
Will I am.
bwana ni William. Mimi huyu ni William.
Yes.
Oh yes. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.